Akizungumza na waandishi wa habari Agosti 5, naibu afisa uhamiaji mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Donald Limo amethibitisha kukamatwa kwa raia hao, ambapo amefafanua kuwa raia 19 wanatoka nchi ya Burundi na raia mmoja anatoka nchi ya Uganda.
Tunaendelea na ile operesheni yetu maalum ambayo tulianza tangu mwezi Julai, na kama tulivyoahidi katika kipindi kilichopita, operesheni hii ni endelevu na itaendelea. Kwa hiyo kwa leo tuna taarifa kwamba tumewakamata wahamiaji haramu, jumla yao wako 20, raia wa Burundi 19, lakini pia na Mganda mmoja. Kwa hiyo jumla yao inakuwa ni 20. Lakini tukirejea nyuma kwa mwezi Julai, ambapo kwenye kipindi cha mwezi Julai tuliwaita na kuwapa taarifa kwamba tuliwakamata wahamiaji haramu 126 katika awamu ya kwanza ile, lakini katika awamu ya pili tukakamata wengine 54 ambao kwa mwezi Julai ilifanya jumla ya wahamiaji 311. Kwa hiyo ukijumlisha takwimu za mwezi Julai na mwezi Agosti unapata, ukijumlisha na takwimu za mwezi Agosti ambayo ni leo tumekamata ambayo ni 20, ukijumlisha na wale 311 unapata idadi ya wahamiaji haramu 331. Jumla yao kwa mchanganuo wa raia wa Burundi 312, raia wa Rwanda 14, raia wa DRC Congo 4, lakini na raia wa Uganda mmoja. Lakini vile vile katika operesheni inaendelea tumeweza kuwakamata Watanzania watano. Utajiuliza kwa nini tumewakamata hao? Hawa Watanzania watano tumewakamata nao kwa kuwa wamekuwa wakiwahifadhi hawa wahamiaji haramu baadhi yao. Kwa hiyo Watanzania watano nao tuko nao, utaona hapo baadaye. Na hawa pia watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zetu za uhamiaji. Lakini kwa hawa raia wa kigeni ambao tuliwakamata, ambao ni wananchi hapa nchini kinyume cha sheria zetu za uhamiaji, nao pia watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zetu za uhamiaji.
Mimi natoka mkoa wa Buhumuza, wilaya ya Kisagala, kata ya Chamazi. Mimi Murundi. Naitwa Ikiza Kubuntu Berite. Ikiza Kubuntu Berite. Yaani mimi niliingia kwa vile nilikuwa na maisha magumu, nilikuja kutafuta tu maisha. Mimi nilifikia kwa Danford Michelle Kiriba.
Nilipokuja nilipitia sehemu za Kakonko nikaja mpaka huku. Mimi nilikuwa nimekuja kulima mananasi. Hamna, mimi nilijileta tu.
Abel Manirakiza. Nimekuja kwa gari kanifikisha hapo nanili Rusagamba. Nilipofika Rusagamba tena nikapanda nyingine kanifikisha Munzani. Munzani ndio ikanyosha mpaka hapo nanili Geita. Nikachukua nyingine tena ikanifikisha hapo nanili Sungusira. Nilikuwa nimeagizwa, nimeitwa nije nigundue tu kanusu ka heka ka mananasi. Nilipokamaliza tukazenguana na tajiri akanizuluma 350,000.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa ofisi za uhamiaji mkoani Geita. Mimi ni Kale Chongela.